Ujambo mpenzi mfuatiliaji wa MBUI CHAWAGI channel YouTube. Leo kwa mara nyingine tena nakuletea somo ambalo linalohusiana na tiba za asili, na haya majani tunayoyaona hapa ni majani makubwa sana yanaota pembezoni mwa nyumba, pembezoni mwa barabara kwa hapa Dar es Salaam. Yatazame kwa makini sana. Watu mnahangaika, nuksi, mikosi, mabaraa yamewaandama. Sasa haya majani ni kiboko. Nenda kayachume haya majani, yakaushe, yasage, upate unga wake. Tumia kuoga. Tumia kuoga. Basi haya majani yanakwenda kuondoa nuksi na mabaraa, lakini hufungua nyota na hufungua baraka. Majani haya ukichoma katika biashara, biashara inakuja kwa kasi sana na wateja wanakuja wengi sana. Lakini majani haya ukichanganya na rugaru, ukichanganya na kigaru na ukachanganya na kalimakamwe, viazi fulani hivi ukivisagia pamoja na haya majani, ukaweka uvumba, ubani mashtaka na udidua, na ukachoma kwa manuizo ya kumvuta mpenzi wako au kumuita mpenzi wako, basi huyo mpenzi kwa haraka sana atakuja. Majani haya jamani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa sana katika miti na majani yake. Kwa wachache ambao wamewafunulia siri hizi wamekaa nazo, lakini mimi MBUI CHAWAGI au Dr. Kapilima nimekuwa mara nyingi nikiwaleteeni na kuwaonesheeni na kuwaambieni na kuwafichulieni. Majani hayo mnavyoona yametoka kuchumwa na yanaandaliwa kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya kusaidia watu. Na mimi nikaona basi hapa hapa niwape somo hili mjifunze na muelewe na muyajue. Nafikiri hapa yanaonekana vizuri sana haya majani. Ni mazuri, ni mazuri sana. Naam, ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite MBUI CHAWAGI. 0763220257, 0763220257 na 0656435959, 0656435959 na 0686 382 619, 0686 382 619. Lakini Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas High School, ndipo duka letu la dawa za asili zinapatikana. Dawa za jumla na rejareja utazipata pale, dawa za bara za mikoa mbalimbali unakwenda kuzipata pale. Lakini dawa ambazo zimeshatengenezwa tayari kwa ajili ya tiba utakwenda kuzipata pale. Lakini pia ofisini kwetu tunawakaribisheni, ni Gongo la Mboto mwisho hapo hapo. Unaweza ukanipigia simu namba hizo ambazo nimezitaja hapo, ukafika ofisini kwetu kwa ajili ya kutengenezwa nyota, lakini kunyosha njia zako, mambo ya kesi, umezulumiwa, unadai, lakini mume kakukimbia, mke kakukimbia, upati kazi, mikosi na nuksi imeandamana, unataka dawa kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mvuto wa mapenzi, lakini unataka dawa kwa ajili ya kinga, kesi mahakamani, lakini pete za mivuto, dawa za maradhi mbalimbali, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, tezi dume, mfuko wa uzazi kuziba, njia mirija ya uzazi kuziba, unashika mimba zinaharibika, una jini maaba na kusumbua, una jini cheketo na kusumbua, jini humi subiani na kusumbua, lakini pia una matatizo ya miguu kuvimba, miguu kuhuma, miguu kufa ganzi, magoti kuisha roje, una matatizo ya maji uti wa ubongo kukauka, una matatizo ya mgongo, kiuno, dawa hizo tunazo. Lakini una kisukari, una presha kupanda na kushuka, una stroke, mwili umekufa nguvu, umeparalyze, dawa hizo tunazo. Lakini dawa za kurudisha kumbukumbu, dawa za ufahamu, dawa hizo tunazo. Karibuni ofisini kwetu uweze kutibiwa, uweze kusaidiwa. Lakini una ndugu ameenda mbali unataka kumrudisha, dawa hizo tunazo. Lakini mume hakusikilizi, mume akutii, mume mkorofi, mke mcharuko, mke amekuwa mzinzi, dawa hizo tunazo za kumtuliza. Mungu hawabariki sana, nami nawakaribisheni kwa tiba mbalimbali. Endelea kusubscribe, ulike, comment na kushare, lakini nifate Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Habo au Mchawi 88. Facebook nitafute Maarifa Yangu, nitafute kama Dr. Kapilima, lakini pia unaweza kunitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba.
Ashwini, Sonali, Karishma, haya mambo ya uzungu.
Endelea kufuatilia chaneli yangu kwa masomo mbalimbali, ujifunze vitu mbalimbali ili uweze kujua jinsi gani ya kujisaidia hapo nyumbani. Majani haya kama nilivyokuelewesha yanaondoa nuksi, mikosi, mabalaa.
Ukiyasaga haya, ukiyakausha na ukatumia kuoga, lakini ukichanganya na kalimakamwe, kigalu, mgaru, lakini ubani mashtaka, ubani uvumba, udidua, ukichoma kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wako. Basi Mungu hawabariki sana, nami nawatakia kila la heri katika majukumu yenu. The King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Shukran sana.